Sasa mimi nijikite tu kwanza kuomba niwabatize tafadhali. Nitawabatiza leo hapa kama mtojali. Leo nataka niwabatize, lakini kabla ya kuwabatiza naomba niwaambie jambo moja. Ili jambo ambalo limetokea kwanza limeibua hisia. Watu walikuwa wamelala. Watu walikuwa wamekaa chini wanasikilizia, lakini jambo hili sasa limeleta hasira zaidi, na ninaamini huenda tukawa na ugeni zaidi ya huu kwa baadaye, kwa sababu sasa watu wameanza kuelewa kumbe huu ni ujinga. Hata aliye na akili ndogo, mtoto asiyekuwa na akili alivyosikia ripoti hii tayari imemjengea picha kujua tunadili na watu wa aina gani. Sasa mimi ninaomba nitoe wito kwamba hata tusijadili hili jambo. Badala yake naomba nitoe wito kwamba sasa tuanzishe mapambano zaidi. Na naposema mapambano zaidi, naomba leo niwaambie sehemu ya kwanza, hebu turudishe mapambano ya online. Mapambano ya online yanataka kuuliwa. Sasa leo mimi nataka niwaambie tuko watu mia ngapi hapa? Watu 500 tumeshuka. Katika watu 500 tuliopo hapa live, naamini kuna wengine wanatufuatilia kwenye mitandao mingine. Naomba leo niwabatize, na huu ubatizo utaitwa ubatizo wa wananchi ni wananchi, wenye nchi ni wananchi wenyewe. Huu ndio ubatizo ninaotaka niubatize hapa. Kuna maroboti leo, wakati mnafuatilia live mliona kuna robot pale zinasema Samia, sijui mama, nyoko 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 nyoko. Alafu Tanzania tumekaa tunaziangalia zile robot zile zinafanya tu, sijui ni Watanzania kweli, sijui ni mashine Nyingi zile robot zinapamba tu. Sasa wananchi, leo ule ujinga nataka tuufute. Hii ujinga umezidi. Mnataka kuwa sasa waenda wazimu, mnataka kupanda mpaka kichwani, mpaka haya mambo yanaenda hivi. Tunataka leo tuseme mwisho leo. Na ndio maana leo mimi nataka niwabatize, niwaambie nyinyi ni kikosi kazi kinachoitwa wenye nchi ni wananchi ambao ni ninyi. Zile akaunti zote zile tunaenda kuzifyekelea mbali, na kuzifikiria ni simple sana, ni kuziataki kweli kweli, ili sasa turudishe ile nguvu ya mapambano ya dhati. Hii ni dharau. Hii ni dharau. Hatuwezi kusikiliza vitu vya kijinga. Inakuja pale akaunti inasema mama mzuri, mrembo. Sasa tuamke. Natoa wito leo, nataka niwabatize wote hapa, na atakayeshindwa kutekeleza huu mbatizo, maana yake wewe hauna uchungu na zile damu za wenzetu zilizoanguka. Ubatizo huu una majukumu matatu. La kwanza, akaunti yote itakayoleta ujinga ujinga, sijui mama Samia nyoko nyoko, kwenda nayo, ijaze pale, ijazie moto, ijazie fire, ijazie ishibe, ishibe kweli kweli, kutoka pale imeshiba. Kama ni lolote wewe nenda nalo, matusi jaza, mimi nawaruhusu. Huo ni ubatizo namba moja. Ubatizo namba mbili, ukimya wetu ni upumbavu wetu. Tunaposema ubatizo, maanake hakuna tena kunyamaza. Ndugu zanguni, niwaambie tu siri. Sasa hivi kwanza siri iliyopo ni kwamba sasa hivi ukimwi umeruhusiwa. Yaani wamesema watu hata wakiugua ukimwi wafe. Hebu imagine sasa hivi protocol, zile protocol zote za Watanzania walikuwa na kuna caring kubwa ya afya imefutwa. Sijui kama mnajua hilo. Yaani sasa hivi huduma zile za afya za maambukizi wamesema waende wakafe. Hebu sikia familia wanakaa chini wanasema tena acha wafe na maukimwi. Na hii ni siri nawaibia japo mtanielewa, ni kodi kidogo tu kwamba wafe na magonjwa, kwa sababu wanajua wapumzika. Tanzania linakwenda kuwa ni dampo ambalo ni baya sana. Sasa hivi viongozi wakubwa wakubwa unaona wanavyokula, unaambiwa watasuntwa. Haya, hii imeletwa hii, unaambiwa kwamba walikuwa wanalinda usalama wa amani tulionayo sasa hivi. Ndugu zanguni, naomba wito, naombeni wabatize, haya mambo yasizidi. Tunachelewa, tunachelea sisi wenyewe. Naomba niwabatize leo. Hilo ni jambo la pili, kwamba kuhakikisha haya madudu haya msiyavumilie. Ubatizo na jambo, majukumu la mwisho. Jukumu la mwisho sasa, tulipoishia ndipo tutakapoendeleza. Tutaipazia duniani kote kwa tuokoe sisi wenyewe ndio tutakaoiokoa.
Tunataka hii pushlay mpaka ifike duniani kote, ijue kwamba tuna udhalimu wa ajabu unaoendelea katika taifa letu. Kwa hiyo ninaomba nirudie. Leo nimesema nitawabatiza, lakini majukumu ni matatu. La kwanza, tunaenda kupambana na yale maroboti. Imekaa kushoto kula nayo, na asiende mmoja, twendeni wote. Jamani, kuna akaunti za kijingajinga tunazinyamazia, tunasema ni mwiko leo, zisiendelee kutuchokonoa, sisi si wajinga. Hiyo ni moja. Namba mbili, tusivumilie haya ndo tunayaona. Jamani, tutaachwa humu, tuko kwenye hali mbaya. Tusivumilie haya, sijui mali zimechotwa, bunge linaendelea kuongea upumbavu, tumekaa tu tumesahau. Tuamshe pale tulipoishia. Jambo la tatu, tuhakikishe dunia nzima inajua kwamba tunakaa na muuaji, wafiraji wa kila aina, tuko nao ndani ya taifa letu. Kwa naomba pale ulipo, najua da Maria hapa hajanipa ruhusa, lakini naenda kuweka agano na wewe ambaye pale unanisikiliza. Najua hauko na mimi, lakini pale ulipo naomba, majukumu ni matatu tu. Unasema mimi naenda kupambana na hizi akaunti mshenzi ambazo zimewekwa ili kumsifia mama, sijui kuposti mama, tunaenda nazo kama tulivyofanya kwenye reform kule. Naanza kufanyia hotu na nili nataka kiapo. Naomba uwe tayari kwa ajili ya kiapo. Kumbuka hii unaifanya mbele ya Mwenyezi Mungu wako. Hatuwezi kuvumilia huu ujinga. Hatuwezi kuendelea na huu ujinga tukauvumilia. Naomba tuape hichi kiapo pale ulipo ndani ya nafsi yako. Sema mimi mzalendo. Sema tu moyoni mwako, mimi mzalendo. Asante. Sitakubali. Sitakubali ushenzi unaoendelea kukua zaidi ya hapa. Inatosha. Hicho ni kiapo tosha, ndugu zanguni. Ukisema hayo maneno umeyasema, umeyasikiliza na unaenda kuyafanyia kazi, hicho ni kiapo, kakitekeleze. Ndugu zetu waliondoka, walifanywa vibaya. Tunaenda kupambana na hizi akaunti nyokonyoko zile kwenye YouTube. Tunaenda kupambana na zile akaunti nyokonyoko zinazokaa kwenye mitandao ya YouTube. Tunaenda kupambana na akaunti nyokonyoko zikae kwenye Facebook. Tunaliamsha upya kuanzia sasa hivi ili tukaanzishe mtoko mpya. Wajue kwamba tumechukizwa. Dalili za kuonyesha tumechukizwa tunaanza sasa hivi. Asante. Na mimi nisiongee mengi ili msisahau. Hilo ndio jukumu langu. Naomba hili tulitekeleze kwa uaminifu mkubwa. Asanteni.
Asante sana. Shukrani sana. Sasa nadhani umetoa jambo jema hili, lakini kila mtu kama ulivyosema hiki kiapo amekiweka rohoni, kama atakuwa tayari basi anaweza akaanza sasa hivi mapema kupambania haki katika nchi. Sasa niende kwa sababu muda unazidi kwenda, nimpe nafasi mbunge wa X. Baada ya mbunge wa X nije kwa Oligarch Liberatus of Pace. Mbunge wa X, karibu.
Asante da Maria, sijui nasikika.
Unasikika, karibu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, niko salama na niko tayari kuchangia mjadala huu, japo nitatumia hasira nyingi, ila naomba mnivumilie kwa sababu kilichozungumzwa leo hakuna ambaye hajakiona. Just imagine mtu anakuja anakuambia Songwe mauaji yalikuwa zero, alafu muda huo huo tena kwa mbele anakuja anasema kuna mama alikuwa anachota maji akaenda akakuta mwanae amepigwa risasi moja mgongoni kadondoka, akaenda kaongezewa risasi tatu. Mimi siko mbali sana na kakaangu, role model wangu Tito Magoti, ni brother wangu na mheshimu na namkubali sana, amechangia vizuri na so far katika ripoti hii ya Chande hakuna kitu cha maana ambacho umekuja kukizungumza zaidi ya kuja kutonesha au kuamsha au kuchokonoa, sio kubandua, kuchokonoa vile vidonda ambavyo vilikuwa vinakaribia kukauka. Na wenyewe kama wanahisi kwamba wametuwini, mimi naomba niwape taarifa, naomba niwape taarifa, bado sana wamechokonoa na sisi tunataka tuseme hivi, yani tunaanza upya kwa sauti ya marehemu mbunge wangu yule wa Mtwara Bwana Bwege, tunaanza upya. Sauti ile yani ndo tunataka nikwambie hivi, tunaanza upya kwa sauti ile, na tunaanza upya na wenyewe watakuja kujua kwamba kweli tulianza upya, kwa sababu haiwezekani wewe muuaji unajiundia tume inakuja kufanya usenge usenge wake, inakuja kutoa ripoti ya kijinga, alafu mwisho wa siku unasimama hadharani unasema kwamba hii tume ni mali ya rais, Asitokee mtu yoyote akasema kwamba anataka kuihodhi hii tume. Sawa, ni mali yako. Kwani sisi tuna shida gani? Hii ni mali yako, hamna shida. Ni mali ambayo umeiandaa mwenyewe, umeiunda na wamekuletea ile ripoti ambayo ulikuwa unaitaka, na ni ripoti ambayo tulikuwa tunaitarajia. Wala mimi sijashangaa kuona wanahusishwa Chadema kwenye hii ripoti, japo watu hawajashiriki uchaguzi, kauli yao tu eti ya no reform no election. Na pale Chande akaja akajichanganya, sijui alichanganya Chande sijui mwenyewe Bi Msumi akasema oh, kuna watu wengine walisikia wanasema tunamtaka Samia tunamjua, sijui wewe umesikia wapi? Mtu akwambia anamtaka Samia wapi? Kwa hiyo maana hivi ni vitu ambavyo kiukweli vinaumiza na vinatuumiza sana, na niseme tu kwamba haya maumivu hakuna mtu ambaye atakayetoka nje, atakayetoka mbinguni, atakayetoka Mashariki ya Kati, atakayetoka kwenye mfereji wa Hormuz kuja kutusaidia sisi. Ni sisi wenyewe tunyanyuke, tusimame, tusiogope chochote. Sisi tunaozungumza kwenye space tunajua kwamba tunafuatiliwa, wanatuwinda na kila kitu, lakini mwisho wa siku tunapambana namna gani tunajilinda, tunapambana namna gani tunaweza kufikia yale malengo yetu. Sisi tupambane na tusimame. Haya, kama wao tu au mwenyewe Bi Msumi ameweza kukiri kwamba oh, itabidi tupange tarehe 29 ili iwe ni siku ya kumbukumbu ya wahanga waliouawa tarehe, anasema tarehe 29 iwe kumbukumbu ya wahanga waliouawa tarehe 29, alafu anasema ni iwe kumbukumbu ya wahanga waliouawa tarehe 25. Ndio ujue kwamba aliyeandika ile ratiba, hotuba ya rais, na aliyeandika ile ripoti ya Jaji Chande ni mtu huyu mmoja, kwa sababu Jaji Chande katika kumsikiliza kwangu mimi, japo sijavumilia kumsikiliza sana, kwa sababu ukiweza kuvumilia kumsikiliza yule jamaa kwa lisa au dakika 30, bana wewe, yani wewe una uwezo kabisa wa kulala na maiti. Mimi nimeshindwa kumsikiliza kwa dakika 30 au 20 au 15. Kwa maana hiyo sasa hapo mimi sina cha kuzungumza kikubwa. Kitu ambacho naweza nikasema hapo ni si wenyewe tu tuamue kwamba tunafanyaje na tunamalizaje. Kwa hapo Da Maria bwana, mimi naomba tu nirudishe mic ili kwa sababu muda umeisha, wengine waendelee kutupa watupe doti tuendelee kuunganisha hapo.
Asante sana mbunge wa X, nashukuru kwa kweli na kwa kweli natia hasira sana sana. Oligarch, karibu.
Asante dada Maria. Nasikika vizuri maana leo tumeanguka mara nyingi.
Unasikika vizuri, wanahangaika lakini ndio hivyo, na sisi tumekuwa wabishi. Karibu.
Asante dada Maria, niende fasta fasta hapa. Kwanza nidakie kauli ya mwisho ya msemaji aliyepita hapa, mbunge wa X. Amesema kwamba walisema kwamba wanataka, niliona mawazo ni kama yalikuwa ni kama ushauri. Jaji Chande ameongea kwamba iwekwe siku ya kama maadhimisho ya watu waliouliwa Oktoba 29. Unajua previous tuliongea dada Maria katika space room na kina Mshabaha kwamba hakuna anticipation yoyote nzuri itatokana na hii ripoti. Na hii ripoti ukiangalia ni kama ina laana ndani yake. Kuna laana wote waliohusika yani unawaona kabisa wanafanya vitu ambavyo sio vile ambavyo wao wenyewe ni kama wanasukumwa. Sasa unawekeje maadhimisho? Unashauri vipi kuwe na maadhimisho ya mauaji ya Oktoba 29 mwaka jana kitaifa, wakati tayari ulishasema kwamba hao watu wamelipwa, hao watu waliandaliwa kufanya hizo ghasia hao, yani unaadhimisheje kwa watu ambao ni maadui kwa taifa? Kama una akili timamu unaelewa hawa majamaa wameshachanganyikiwa na wanajua hawakubaliki. Yani unashauri kama taifa kuwe na maadhimisho ya kitaifa kwa watu ambao wewe mwenyewe kutoka kusema kwamba walikuwa wahalifu kwa lugha nyepesi. Tunaadhimisha nini kwa watu wahalifu?
Work today is broken. We're all working in too many disconnected apps, and it's killing team productivity. But for the first time, there's a platform that fixes it by combining everything you need. Projects, chat, and knowledge in one place. It's all powered by the world's most complete work AI.
Katika ripoti imebezi sana wote waliouliwa kipindi kile cha Oktoba 29 ni kama wahalifu, ni watu ambao walijiandaa kufanya zile ghasia. Sasa swala la maadhimisho wanalitoa wapi? Unaadhimishaje watu ambao nani? Haya, tukirudi sasa, wanasema hao watu walikuwa wanalipwa. Je, Sharifu Majini mwana CCM mwenzao naye alilipwa mpaka akauliwa? So wanaongea vitu ambavyo yani ukiangalia havina mantiki. Swali lingine nalo unakuja unajiuliza tu, kuna kijana anaitwa Madenge alishasema sijui yani ni kama vile wanalipwa sijui ni na nini. Mbona kama ni kweli nao wanalilai katika hayo maneno ya watu kulipwa, kwa nini hawadili naye yule mtu? Kwa nini hawadili naye? Kwa hiyo kuna vitu ukiviangalia unaona kabisa kwamba kuna yani vinatia hasira. Kwa hiyo katika muktadha huo nilitaka tu nidokeze watu wafahamu vitu vya namna hivyo. Kitu kingine nilitaka nigusie kwamba lazima tukubaliane tu kwamba sasa hivi kitaifa tuna shida. Tuna shida na changamoto kubwa ni kwamba hatuna leadership. Huo ndo ukweli. Yani tuna kikundi tu kina buzibuzi kinaamua leo tuibuke na hoja gani, majamaa tuwabagaze muda uende tupate mishahara, tupate posho za kuuza nani. Sio kwamba vile kama kuna leadership ambayo ina vision na taifa. Kwa hiyo nayo tunatakiwa tuiondoe kichwani, kwa sababu ukiiweka hiyo ndo unakuwa na hizi anticipation au unakuwa na matarajio